Anaitwaje ule? Kile kimama, kile kijinga kanaitwaje? Otoyo. Haya. Guys, mwingine ni nani? Ajuza M. Sitamuita Ajuza M. Guys, let me tell you something. If you are a woman and you are questioning if a woman was abused, you are a Mboro protector. Mwakuma pia ako hapo ndani. Alafu kuna mwingine sitaki kumtaja jina because naonanga ni kama ako na mental illness ile mbaya na bado hajaihudumiwa. Anajiita sijui time. Time sijui ni time sijui ni nani huyo. Hiyo mwanamke takataka mwenye ananga akili huyo. Ati amekaa pale kwa platform ana question. Ati mbona hajatoka kwa hiyo nyumba? Ati alienda kuishi pale hivyo sijui kwa rental, sijui alienda kufanya nini, sijui ati mbona hajaenda sijui kufanya nini. Like seriously. Oh, huyo ndio kitakuramba. Huyo ni Mboro protector mkubwa kabisa. By the way, let me just make this clear. Mimi nikishafunga live yangu, hata muende muniongelele kwa live zenu, I don't give a damn. Mimi sina shughuli. Nilisema the rule is I am not talking about anyone else on my platform. Nitaongelelea issues zenye ziko progressive. I'll call out Mboro protectors because that is part of feminism. Sawa sawa. Lakini the idea of you thinking ati ukifungua live yako unaenda kuniongelelea nitakujibu, sorry, I'm not gonna do that. Not Diana Rose.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey, habari zenu. Niweke. Oh my God. Habari zenu kabisa.
Upumqombothi.
Komeni. What the heck? No wonder. Welcome to the home of JBL. This is the home of JBL. JBL needs to know this is their home. Habari zenu. Okay. Oh. Acha tuweke mziki kidogo as you tap. Guys, tapuru tufike 20K. I want to talk about two people here. Alafu nawaambia progress about what is going on. Hi Sharfa. There is an update I need to give you that is very important. But meanwhile, hiya.
Wemadlamini
Sana, for those of you who are tapping, I appreciate that so much. Thank you for tapping. Please tap, tap, share the live. I appreciate that so much. Thank you for those who are tapping. Oh, please, I need 200 heart me's if you can. 200 heart me's wenye mko hapa, please, let's hit 200 heart me's tafadhali. Let's send heart me's. I'll need 200 heart me's to keep the live out there. It's for educational purposes. So hi Maggie Thatcher. Please click up there. I need 200 heart me's. Thank you, Dams D. Thank you, Black Gold. Thank you, Island Lady. Meanwhile, let's make the live interactive to take it out there. Where are you guys watching from? Where is everybody? I'm in Pennsylvania, although I'm a Kenyan. I'm in Pennsylvania. Where are you watching from, guys? Mko wapi?
200 heart me's, guys. Oh, thank you, Malab, Tanzania, Australia, Shamahoho, Jacksonville, Florida, hi Florida, Germany, South Africa, Australia, Canada, Philadelphia. Who's that in Philadelphia? I'm 1 hour away from you, Santa Lucia, Pakistan, Embu, Kiambu, Switzerland, Webuye, Florence, Kentucky, Senegal, India, Turkey, China, Norway. Those are my people. Maryland, Bulgaria, Vietnam, yay, Canada. Thank you, Zibebi, Kericho, Mombasa. Let's do the heart me's, guys. We're almost there. I need 200 heart me's. We're almost there. We are at 100. I need 100 more heart me's. Those of you who are watching, please do 100 heart me's, please. Ghana, Poland, Oslo. Oh my God. Ela Koma, Turkana, Rwanda, Bungoma, Qatar. Oh my goodness. Ay, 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 ay. Where are you guys? Oh, Texas, Venezuela, Tampa, Florida, Kayole, Iraq. Thank you, Tanzania. Welcome, South Africa. Eldoret, Turkey, Ohio, Madagascar, Burundi. Thank you, Siaya. Nakuru, Italy. Wow, thank you. I need 100 heart me's. I am less. Oh, you've sent 40. Guys, when you wanaingia, tuma heart me tafadhali. Ashgrove in Australia. Thank you so much. Kayole, habari zenu watu wa Kayole. Z baby, good morning. How are you? Berlin, Netherlands, Oman. Oh my God, thank you so much. Kitengela. Sabari ya Kitengela. People ni wapi? Kibra. That's nice. It's Kibra, sio Kibera. Sawa sawa. Ethiopia. Kiambu, Ethiopia is a beautiful country. I love Ethiopian food. Jericho, Ruaraka, Hamburg, Germany. Oh, Vigets, Dubai, Nairobi, Kisii, Val. Thank you, Martha Yo. Nakuru is in Blumchen, uko wapi? Eldoret. Yeah, I love Eldoret. Is very nice. Welcome, Kakamega. Napenda Kakamega. Guantanamo Bay, Black Gold, comma. Ay, Nyamavila. Guys, nimebakia na heart me's 50 peke yake. Send 50 heart me's. I need 50 people. 50 heart me's before we begin. 50 heart me's, please. Click up there. I need 50 heart me's and then we can move 50 peke yake. 50 people out of the 800. Click up there. I need 50 heart me's and then we can continue. Thank you, Sandy Junet. Twende Siaro Taita, thank you. Bita twende nalo guys. Ebu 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 and keep tapping please please please. Let's go, let's go, let's go. 50. Wacha sasa. And thank you guys. Nani? Nyeri. Bwana piga kutoka Nyeri ni nani huyo? Na mtasamehea hiki, mnanisamehea hii kiti, kuna vile ni hii nguo iko na material yenye inashikana na leather, alafu utafikiria nina nyamba. So mkisikia hiyo sauti msifikirie nimenyamba, so don't do that. Najua watu bloggers mnafurahia vitu kama hizo. Hii nguo ikishikana na hii kiti ina behave ni kama nini imenyamba. Ebu let me try and fix that. I don't know why, but it's behaving badly. Like ina, ebu sikia, ina behave ni kama imenyamba, and I don't know why that is, which is really not good. But mkisikia hiyo sauti ikikuwa kwa recording, I've said it in advance, msifikirie eti ni mimi nimenyamba, because I know you like to take advantage of things like that. Hata kama nimenyamba, naweza kunyamba for the last 30 minutes nikiendelea tu kunyamba. Like, is that possible? I don't think it is. So anyway, good morning everybody. I am so glad to see you. Like I said, most of the time that I'll be opening my live, it will just be for educative purposes. I do not need to I told you I don't want to continue with TikTok banter. Like, it's just unnecessary. I hope that everybody is fine. Mali kila mahali mko, natarajia ya kwamba kila mmoja wenu ako salama. I want to talk about things that are important on this platform. There are things that I have been seeing, some things I have been listening to, because I do listen to people on this platform. I watch some things that most of you are saying on this platform. And obviously, most of it is disturbing. And I have said again, I feel sorry for the women mostly on this platform, because This platform's population, most of it is women. 70% of this platform is women. And sadly, 90% of the women on this platform are not very exposed. Sadly. Most of them do not have any education on victim support and how to talk about domestic violence. And that's just the saddest bit about everything. Nimepita mahali, and I'll start because this is for educative purposes. First of all, a victim does not have a way to behave. A victim is not supposed to be either sad or happy. A victim can even be laughing in the face of violence. A victim can choose to be a drunkard when they have been abused. A victim can choose to smoke, can choose to drink, can choose to be a drug user. Kama ni victim. A victim can choose to go dancing every night. A victim can come on live and dance, be happy. They can choose to be jumping on guests everywhere on TikTok and talk about other things. That does not change the fact that they are a victim. There is no way for a victim to behave. A victim does not have to come to you with alama kwa macho, kwa uso. Inakaa hapa TikTok mnataka mtu akuje kama amekatwa na panga na hiyo alama ya panga iko hapa, anatoka damu, ako na bandages, ndio mnamwamini ni victim. That's what you guys want. Like for Kenyans on TikTok, a victim is a person that has bandages, anatokwa damu, amevunjwa mikono, mnaona hizo mama plasters zimekastiwa. That is what a victim is to you guys. That's why I say woe unto thee. Because most of you here are so uneducated, uncultured, uncouth and backward. I feel sorry for you. Hata wale wanawake wakubwa wenye nafikiria wako na akili wamekaa kwa platform wana analyze ati mtu anafaa kukua, ati kama ulipigwa on Thursday ukapigwa on Friday, uko na mdomo ya kukuja kuongea on Sunday. Kichwa pomblo, vichwa pomblo. Victims don't have a particular way to behave. Mnasikia? Victims don't have a particular way to behave. Victims can choose to be quiet. Victims can choose to talk. They can choose to laugh. They can choose to just disappear or be available. Victims can choose to even deny that something happened to them while it happened. A lot of you need education on victim behavior. First of all, this platform, there is a lot of rape culture and victim blaming. That is why unapata, most of the time, perpetrators of violence, especially men, they don't need to do any work because women are doing the dirty work for them. Women are protecting perpetrators by blaming the victim. What happens when you blame a victim is that you give power to the perpetrator. Because imagine unaacha kuchamba mwanaume ambaye amepiga mwanamke, unakuja kuchamba mwanamke mwenye amepigwa. Uko na akili? Kichwa pomblo, empty head. You bwana amepiga bibi, lakini huwezi chamba bwana, unakuja kuchamba mwanamke mwenye amepigwa. And you call yourself smart. You're sitting on a platform questioning. Like seriously. And again, understanding the judicial system in Kenya. You all have gone through it. You've seen how there is corruption in Kenya. The judicial system in Kenya involves money, involves bribery. You really seriously cannot sit on a platform to question why somebody has not been arrested. How many men on TikTok wamekuwa wakipiga wanawake hapa? Tukatoa pesa waende wakashikwe na wajashikwa. How many times? Eh? Yes. Mboro protectors. The Mboro protectors. Sasa nataka kuwataja one by one. Keep it on record because I've listened to all of you. All the Mboro protectors that are on this platform. Sawa sawa. And I'm talking about women because mimi sina time na wanaume. Wanaume sina time ya kutalk about them. I've told you mimi I never and I'm not interested in being an advocate for men. Kama unataka kuchampion causes za wanaume, fungua your life, talk about men. Mimi I'm not interested. I'm not men's champion. I do not speak for men.
I only have a vagina between my legs. Tumeelewana? So ukitaka kukua chairperson ya wanaume, enda ufungue live yako. Uende mkanini ukaongelelea wanaume. Mimi si mtetezi wa wanaume. Yeah, let me make that clear. Last time I checked leo asubuhi nikioga nilikuwa sina mboro katikati ya mguu yangu. Niko na kuma. Sawa? So kwa hivyo siwezi kuamka eti mimi ni mtetezi wa wanaume na sina mboro. Sawa sawa. Wanaume wanaweza wakajitetea. Women are way behind. The statistics of men, wanaume ya wanawake kupigwa na wanaume ni way more than that one of men being beaten by women. So siwezi nikaanza kufanya kazi ya kutetea wanaume. We still have a lot of work for women, as I know. Sawa. Hebu tuanze kutaja Mboro protectors. Tunawataja na majina because of the things I've heard them saying. Kwanza, the biggest Mboro protector here ni yule mwanamke. That one I think she's demented. Sionangi kama ako normal. Nilimwona the biggest Mboro protector, biggest one. Tunaanza na wenye wako na influence hapa. Biggest Mboro protector kwa hii platform, Jacqueline Ombeo. Second Mboro protector kwa hii platform, Atty. Third Mboro protector, Kunilicious. Fourth Mboro protector, FYP. Fifth Mboro protector, ukiandika jina ya mwanaume utakuwa blocked kwa hii platform. Fifth Mboro protector kwa hii platform, Wild Kenya. Sixth Mboro protector kwa hii platform, na muandike Okari Rose. Seventh Mboro protector kwa hii platform, anaitwaje ule? Kile kimama, kile kijinga kanaitwaje? Otoyo. Haya. Guys, mwingine ni nani? Ajuza M. Sitamuita Ajuza M. Guys, let me tell you something. If you are a woman and you are questioning if a woman was abused, you are a Mboro protector. Mwakuma pia ako hapo ndani. Alafu kuna mwingine sitaki kumtaja jina because naonanga ni kama ako na mental illness ile mbaya na bado hajaihudumiwa. Anajiita sijui time. Time sijui ni time sijui ni nani huyo. Hiyo mwanamke takataka mwenye ananga akili huyo. Ati amekaa pale kwa platform ana question. Ati mbona hajatoka kwa hiyo nyumba? Ati alienda kuishi pale hivyo sijui kwa rental, sijui alienda kufanya nini, sijui ati mbona hajaenda sijui kufanya nini. Like seriously. Oh, huyo ndio kitakuramba. Huyo ni Mboro protector mkubwa kabisa. By the way, let me just make this clear. Mimi nikishafunga live yangu, hata muende muniongelele kwa live zenu, I don't give a damn. Mimi sina shughuli. Nilisema the rule is I am not talking about anyone else on my platform. Nitaongelelea issues zenye ziko progressive. I'll call out Mboro protectors because that is part of feminism. Sawa sawa. Lakini the idea of you thinking ati ukifungua live yako unaenda kuniongelelea nitakujibu, sorry, I'm not gonna do that. Not Diana Rose. I'm not doing that. Pole sana. Sawa. So nyinyi wote mwenye mnakaa kwa platform mna question, alafu you're pushing. And let me just make this clear. A person who is a victim can choose to pursue the judicial system. Anaweza kuamua kukamata mtu ama anaweza amua kuacha. Sio lazima mtu apeleke awekee mtu mashtaka. Hiyo ni choice ya victim, sio yenu. Mko hapo mmekaa, mbona hajashikwa? Inakaa atasamehea bwana yake. Na nyinyi mnaona vile mnaongea hapa. Let me tell you, it's very easy to know mwenye anapigwa na bwana. Unaona wanawake wako na mdomo mrefu hapa. Hebu waulize kama wameoleka, hata kama wako na mabwana. Au wanawake wenye wana analyze wanawake wenzao. Hebu tuanzeni moja kwa moja tuwaangalie kama wanaishi vizuri na mabwana zao. Chunguzeni. Wanapigwa properly. Nimewambia. Zile makonde zinapita kwa uso zao usiku. Utashangaa. Wengi wao wanapigwa, wengi wao wanatamani kuoleka, wengi wao hawajawahi kuexperience mapenzi kutoka kwa mwanaume. They are the biggest judges. I've told you guys and we have seen the result. Kwani ni uongo?
Wale wanawake wenye wako very sharp to talk about other people, marriages, other people, not kwati ati sijui ati bwana anasijui. No, they are so unhappy because hawajawahi kuexperience love. Nawaambianga, angalieni hao maanalizer vizuri. Tell me mwenye ako na courage hata kuongelelea, mwenye ashawahi atakuja kuambia vile maisha yake iko. Tell me. No, just tell me if there's any that is happy. Niambie. I'm not lying to you. Check them. Angalia historia ya hawa watu wenye wanakuja kujudge ati oh, kwa nini alichukua pesa kwa Diana? Diana see the last person could take money from you. Think hata kama angetoa maji pesa kwa sewage, si bado hiyo pesa ingemsaidia? Hata kama angeokota hiyo pesa kwa sewage, si bado ingemsaidia? Mngejudge bado. The most important thing is somebody needed help and they got the help that they needed. That's all. So the rest that you are talking about, ati mnasema ati oh, angechukua pesa kutoka kwa Diana kwa sababu Diana alimtusi. Vichwa pomblo. So akuwe na pride, akuwe attacked kwa boma, kitu imfanyikie because hataki kuchukua pesa kwa Diana. By the way, sijui nani alikuja kutangaza nilitumana pesa. Mimi sikuja kutangaza. I don't know where that story came from. I never said or told a word to anyone. I don't know how it came on TikTok. Sijui. Because mimi I did not, I gave, nikitoa natoa in private and I didn't expect it to be on TikTok. Sijui nani alikuja kusema. Naona. So anyway, word of little advice to abundance. Stop explaining yourself on TikTok. Stop going to platforms kuambia watu like you don't, they don't care. They've already made up their minds. They don't care. They don't believe you. They don't victim you. They don't believe you. So don't bother. Unasikia? You're not any different from all these victims we have seen. Wakenya wana question mpaka mtoto mdogo ambaye amebakwa, wanaulizanga huyo mtoto aliwachwa kwa kitanda kwa nini? Mama yake alikuwa wapi? Instead of questioning a grown man mwenye ameenda kubaka mtoto, wanauliza mama ya mtoto alikuwa wapi? Hiyo ni Wakenya. Mtoto mdogo amebakwa, lakini Mkenya anajua baba ya mtoto ameingia akapatikana alibaka mtoto, lakini hawatauliza maswali kwa huyo baba. Wanauliza mama ya mtoto alikuwa wapi mtoto akibakwa. Unasikia? Mbona tusikuwe na ujasiri ya kuquestion wanaume kama wamefanya vitu mbaya? Kwa nini ni rahisi kupata nguvu ya kupiga mawe kwa mwanamke? It's so easy to turn on a woman and say that, oh, she wasn't dressed properly. She was drinking. She was out at night. She was wearing a short dress. Alikula fare. Alienda kwa nyumba ya mwanaume kwa nini? Alikuwa anatembea kwa street usiku kwa nini? That's what you guys do. Every day you blame victims. Na mnashangaa kwa nini victims don't report. Alijipeleka kwa kichinjio. Ati ulienda kwa nyumba mwanaume ukiexpect nini? Alimprovoke. The questions you ask, imagine ati unauliza mtu ati alikupiga hivyo kwa nini? Ulimfanyia nini ndio ukapigwa hivyo? Ati wewe unamfanyianga nini ndiye anaongea hivyo anakupigia kelele hivyo? Ati kwa nini? Kwani ulimfanyia nini? Kwa nini hukupika chakula vizuri kama unajua huyu anakujanga hii masaa? Si ujaribu tone down kidogo. Jaribu tu, like women are constantly being taught how to bend to suit the needs of abusive men. Every day. Eh? Ati jaribu upike ugali different. Eh? Wewe ndio ulimtrigger, yes. Wewe ndio ulimtrigger, wewe ndio unamtrigger. You are the one that you are nagging. You are liberate Kiplagat Kemboi. Anyway, nakupenda sana Diana. Na moderators, ebu block huyu mwanaume. Please block that person. Thank you. Mwenye anakuja kuniandikia eti ananipenda. Thank you for blocking that person.
Thank you very much. Asante moderators. So, ati, oh, wewe ulikuwa wapi? Saa ile huyu mwanaume alikuwa anakutafuta, mbona hukushika simu? Ati kama ungeshika simu huyu mtu angekupiga. Kama ungekuja mapema kwa nyumba haungepigwa. And then another problem that you people have, eti you want a victim to do things that are nice for you, the things that you want them to do. Ati sahi, let me tell you guys, wacheni niwaambie. Mtu akiwa victim akiamua kurudi kwa bwana yake, that's okay. That's their choice. You can't force them. Nyinyi wenyewe mnafunguanga mdomo zenu hapa, mnapiga kelele, nimewasikia mkipiga kelele mkisema ati oh, hata sahi inaonekana amerudi kwa bwana yake. So what? What can you do? You think you can force them? Do you know the cycle of abuse? Do you know what abusers do to their victims? Do you know how much work it takes for a woman to leave an abusive partner? Stop judging people and you've not walked a mile in their shoes, bwana. Mtu akiamua kurudiana na bwana yake, shauri yake. Alikuwa amesaidiwa at that moment when they needed that help, period. Mnapiga hapa kelele na nyinyi ndio mnarudianga wale wanaume wako Umoja na Kariobangi South. Mnaendanga huko na mapanza machapati, mkishapigwa makonde, bado next weekend unaenda tena. Nyinyi ndio mnawafanyia shopping, mnanunua chakula kwa vibanda mkienda kuwapikia. Lakini hapa kwa TikTok mna analyze. Mna analyze vile you are the super women that know how to act in the face of violence. Useless. You are the worst. Just pretenders. Wengine wana analyze na wana understand what addiction is. Mwingine alikuwa anakunywanga madawa ya kulevya, anafaa kuelewa vile vitu zinakaa. Huwezi ukakaa kwa platform asubuhi mpaka jioni una judge victim, mnaleta makaratasi zake za nini, ati mnaonesha vile nini yake. Hebu ngoja. Thank you for blocking. Ngoja ni block hii umbo. Nimekuja kwa platform yangu kufanya nini? Nakuja kutaja jina ya JB hapa. Umbwa hii. Block. Eh? Ati una judge. Una judge na nyinyi wenyewe ndio mnarudi huko penye unapigwa makofi. Some of you are even beaten in public. Na bado mnarudi hapa kujudge. Wacha. Stop judging women, bwana. There's a lot to be done. Stop judging women. You need to be supporters of women. You need to be protecting women, especially in the face of domestic violence. Unaelewa? In the face of domestic violence, try and educate yourself, guys. This platform is just shocking me every day. Kila siku naingia nasikia vitu zenye watu wanasema. Yaani naona tu kama watu hawana akili. Mwingine ameenda akakaa kwa platform eti ana analyze. Ati sasa hii ni mboka. Ati sasa Diana Rose akomboka. Sijui ati oh. Ati sasa you mean she was beaten sijui when akakuja tena na amekaa na wanawake wakubwa. Sasa mtu kama ati you are judging mtu, una judge na wewe pia uliokolewa na mwanamke kama bwanako alikuwa anakupiga. Like most of these women who are talking, mimi nawajua na story zao zote. Lakini wanaongeanga juu unakuja kwa platform juu umepata analysis platform una analyze mwanamke mwenzako, mnajisahau. Nilimsikia jana akiongea ati anatoa opinion yake, na ye mwenyewe ni proper abuser mwenye aliabuse wanawake mpaka wakajitoa uhai kwa Facebook. Ati now you are now at a good place, una judge. By the way, kuna chai inakuja. Unasikia? Kuna mahali watu wameoshwa. Ni vile tu nimekuwa busy, lakini kuna mahali watu wameoshwa. Sawa sawa. Umjue nini? Hata mimi naweza tu kuamka asubuhi. Kuna time nyingine mimi rafiki yangu mwingine anatuamkia asubuhi, Bwanangu amekufa. Tukashtuka sana. Bwana amekufa lini? Tulishtuka. Bwanangu amekufa. Nisaidie ni sijui na hawa fanyaje. Hujai hata kutuambia uko na bwana lakini bwanako amekufa. Nikamwambia hata kwa hali ni maneno vizuri. Kikapetu katoa tu pesa. Unajua mimi kafungua mdomo yangu mimi nikaambiwa wewe ukwangi mpoa, unaongea tu. Hata kama bwana ya mtu amekufa, sikuwe tu mzuri kusupport mtu. Unafaa kusupport watu, hufai kwetu unajaji watu hata kama watu wako na mashida. Si poa. Don't do that, don't do that. Didi, mambo. Don't do that. Nikasema sasa okay sawa. Diana nyamaza, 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 nyamaza. Unapenda kujaji watu. Nikasema okay sawa basi. Kama okay wacha basi, okay hata si mimi niende tu niangalie hata kama ametangazwa yao. Si niende tu niangalie hata kama ametangazwa, maybe pale nitatuma flower. Sasa mimi nikaenda tu nikasema okay nitawarudishia nini maneno, sina shida. Nikaenda tu mimi pia nikaenda pale, nikaenda tu polepole tu, nikaangalia. Unajua uko penye huyo bwana alikufa ni kuzuri because unaweza uka look up obituary hata for the past 6 months in the specific place. So mimi nikasema wacha tusaidie, sina neno because mimi unajua curiosity killed the cat. So nikasema acha niangalie hao watu wa chama yetu because unajua saa ingine me I wanted to do something different. Na I like doing different things. I like to send flowers. I like to do things different. I like to honor people different. You know, that's what I do. I like to, you know me, I'm always unique the way I do my things. So I said, wanachama, msikuwe na nini wasiwasi. Nyinyi kama mtatoa pesa ni sawa. Mimi nitawasaidia kwa hii side, ni niende nikatoe nini flower kwa vile unajua. So mimi ndio huyo. Type in name last 6 months. Search. Eh? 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 Sasa nikasema, nikachukua simu nikapigia rafiki yangu mkubwa wa chama. Hello. Najua nimeangalia na sijaona rekodi yoyote ya ama nikamwona ama anatumia jina ingine. Ati nikamwambia hebu nitumie hiyo jina yenye ingine ama tuangalie ingine. Angalia, angalia. Nikapigia mwingine hapo, nikamuuliza, huyu ni mdaku mwenzangu mwenye tuko naye kwa group. Nikamwambia Cecilia. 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 Sioni. Cecilia ndo yeah. Sioni, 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 okane, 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 sioni, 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 sioni. Cecilia sioni. Cecilia ndio huyo ananipigia tena. Wewe umeangalia? Hati hujui kuangalia? Hebu ngoja kwanza. Unajua Basi wacha tutafute ule rafiki yetu mwenye ako pale hivyo nini? Pale huko Kenya. Tuende tukatafute ile record ya land. Okay. Haya, unipatie hiyo vile si itatoa kila kitu mpaka jina ya mama na baba na kila kitu. Oh, huko kwa KRA ndio mzuri. Huko KRA inatoanga kila kitu. Hata birth certificate amepata. Kwani huyu mamake ni nani? Sio bwanake. Mayo we, ngoja nitakupigia Cecilia. Haya. Niangalie. Nimetumiwa kitu hapa na kutoka kwa nini? Births and deaths. Oh. Oh no. Anyway, nikapigia chairperson. Yako chairman, ninakutumia kitu hapo kwa simu uangalie. Aya. Nikaforwardia mkubwa. Sawa. Sasa wacha tumesha forward vitu kwa mkubwa wa chama. Mkubwa wa chama atakuja kuongea kwa wakati unaofaa. Kwa sasa Sasa Cecilia Wade, si bwana yake sasa itabidi tu tutume maybe nini maombelezo ya nini ya juu nimeshindwa kutuma flowers. Hakuna nini link pa kutuma flowers. Hakuna pa kutuma rambirambi guys. So nikaambia chairperson kama mahali ya kutuma rambirambi hakuna, tuimbe, na kuimba tutaimba. Sasa nikaambia chairman, sisi kwa kimila huko kwetu tunaendanga mbio mbio, tunaendanga mbio mbio, tunapeleka, unajua sisi kimila yetu tunaendanga mbio mbio, tunafikanga huko, alafu unatimbia, unakimbia, unakimbia na wanachama, unatuma wanachama, wanafika kwa ground, wanafika mpaka kwa boma, wanasema sasa sisi wanachama wakatolewa, wale wanachama wenye wanakuanga na ujasiri, unakimbia mpaka nyumbani kwa boma ya mtu kule nyumbani. Sasa hey. We, guys, chairperson akasema mimi ndio ndafika, mimi ndio chairperson wa chama, kama nikupeleka kilio mimi ndio nafika kwa boma, mimi ni chairperson, mimi ndio nafika kwa boma. Akasema Jacom, the animals, enda pole pole. Mimi naambia Jacom, Jacom, enda pole pole kidogo. Tunaenda wote. Tunafika wote. Nataka mnitolee members watatu wa strong wenye wanajua kulia. Tunafika huko tunaenda kupiga pole zetu. Nikasema unajua mimi naye siwezi kufika kwa sababu mnajua sina visa. Chairman akasema sawa, wewe utatuma tu flower. Kama chairman, hakuna pali pa kutuma flower. Juice party. Akasema basi tunafika nyumbani. Mimi nikasema basi Kama tunafika nyumbani, wacha niangalie mpesa yangu nione nitawatumia nini jameni, mkaende mkafike nyumbani, msifike mkono tupu jamani. Mbio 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 mbio, chama na naenda. Chairman, mbio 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 mbio. Chairman. Mvika, unajua chairman wetu anapenda kulia. Hiyo ndio shida yake. Anasema TD ni baie sapo ni nani? Kwa uoni tuko kwa matanga? Shame on you. Wauoni kama tuko kwa matanga na unakuja kuniandikia hapa ati nikubaie supper? That's not nice. Surely hata kwa matanga. Ni aje habari yako? Swale mambo. Ngoja kwanza. Sasa tuka nini? Chairman ananga gari mzuri sana, so tukatuma pesa, chairman akahaya gari. Tunaenda nyumbani. Tukaenda nyumbani. Sasa unajua ukienda nyumbani lazima tuende na manyimbo mzuri juu kuna watu wa diaspora, kuna watu wa diaspora. Hii matanga ni matanga ya diaspora, kuna watu wa diaspora. Sawa, mtanielewa juu sijuange kusema story na Kiswahili vizuri. So chairman anaenda na wanawake watatu. Aya.
Hey, if you have an older home that has central cooling, retrofitting a traditional system into an older home can be.
Kwa pamoja ama mmepotea? Niko karibu kumaliza story and I wanted to narrate another story in the middle of the story. Hebu mniambie comment section kama tuko pamoja ama mmepotea. Are we together, guys? Chairman ndiye anaendesha gari. So nawaambia another story tukiendelea. Tuko pamoja? Msipotee. I want to give you guys another story before tufike kwa hii story. Again, chairman bado anaendesha, ameweka. So guys, there was a time kulikuwa na time ingine Homa Bay. Unaona vile unajua unaambiwa na mzazi, hey, wacha kwenda out nini nini ni saa. Kuna time mimi na marafiki zangu tukaenda out usiku tukiwa tunakunywa nini nini, na unajua hiyo time kulikuwa na polisi walipenda kushika kubeba watu kwa gari. Hiyo gari ya hiyo ya ilikuwa inaitwaje hai? Kulikuwa na jina ilikuwa imepatiwa hiyo jina. So usiku ukipatikana ukiwa umelewa out, ilikuwa inaitwanga sijui what, loitering, I don't know what. Hiyo time ilikuwa inaitwa Black Maria. Kulikuwa na jina yake Mariamu sijui something like that. Hey. So Homa Bay hapo, of course mamangu alikuwa amejulikana, but so tulikuwa wasichana wasita. Tumetoka kwa pub, kwa bar, tunatembea. We, wacha Mariamu, tunasikia Mariamu nyuma yetu. Mariamu anakuja nyuma yetu. Mkumbuke chairman anaendesha, na wapigia story, chairman anaendesha gari, tunaelekea huko. Tunaelekea Nyanza. So Mariamu ikatusimamisha ikatuambia, mnaenda wapi wasichana? Mnaenda wapi sahi? Mmetoka wapi? Na tulikuwa tumelewa. Before wafike, so mimi nika panic na nikaambia hi JB, nikaambia wa nini, wa marafiki zangu. Nikawaambia tusipo come up with a plan very fast, we are going to be arrested. That's the plan I came up with, guys. Ebu mguess. Ebu mguess. Hakuna kukimbia, si hakuna kumripo. Sasa tukaanza kulia, nikawaambia itabidi muanze kulia ya kwamba mama yetu amekufa. Tulikuwa wasichana wasita. Tukaanza kulia eti mama yetu amekufa. Kumbuka my mom was still alive at that time.
Polisi wakakuwa confused vile walisimamisha gari, wakatuuliza, "Ni nini mbaya? What can we do?" We like, sasa polisi walikuwa wanataka kutu assist, wakaanza kuuliza nini imefanyika. Ni mimi naongea na hii mdomo yangu refu, ni mama yetu, ni mama yetu amekufa Homa Bay District Hospital. Unajua, kumbe polisi moja alikuwa amenijua, akashtuka, akasema, "Ay, mama ni yao. Ay, that's so bad, I know. Hey, polisi akaanza kulia na mimi. So akasema wanatu escort huko kwa hospitali, akatupeleka huko mpaka kwa hospitali. Sasa mimi nilikuwa rigid, nakataa, sitaki waingie pali tunaenda kwa hospitali because na ni usiku, because sasa mimi nikasema sitaki, naanza nikaleta kichwa naleta na kuwa mwenda wazimu, sitaki, because huyu polisi sasa si alijua mamangu anataka kuja kuona mamangu, kuoffer my mom last respects. Nikakataa. Na yani ile kukataa si kukataa na mdomo, ni ile kukataa unalia ukirusha vitu, hutaki watu wakuje karibu na wewe. Sasa mpaka hata nini watu wa hospitali wakaanza kushangaa huyu ni nani, like oh, mgonjwa wako amekufa wapi? Sitaki kusikia, sitaki kuongea na mtu yoyote because mimi I have lost, I'm in mourning man, sitaki, yani niko zile za yani no, nazunguka nazunguka na sitaki, yani nazunguka najirusha, niko kila mahali kila mahali, mpaka wa polisi sasa waka hii ni shock, wanasema polisi wanaongea hapo, mpaka nikashtua hao marafiki zangu. So at some point marafiki zangu walishtuka wakabelieve actually they got confused, they thought ukweli maybe mamangu amekufa, like nani marafiki zangu tulipanga nao hiyo kulia hivyo, so wakashtuka wakasema yani hao pia wakakaa kando. So mimi niko kwa sana tu, niko too much ule niko kwa huu polisi ako zile za it's okay, pole pole, mpaka wakaenda. So vile alienda, mimi sasa unajua nalia nikitaka kudisappear kwa darkness. Sitaki kulia nikielekea ward yoyote because nikienda kwa ward wataniona, watajua ward gani ninaenda. So hii kudisappear kwangu ninalia nikidisappear kwa darkness, kumbe naenda kwa corridor. So unajua hii corridor inaelekea wapi? Can you guess? Eh? Kama mnajua Homa Bay District Hospital guys, if you know how it looks like, ukitoka kwa ma wards ukishuka hivi chini unaelekea wapi guys? Ukitoka kwa ward. So mimi nalia naingia kwa giza. Naenda kwa giza guys. Eh? Niko zile za nalia ninaenda kwa giza na najifanya na wale marafiki zangu, najua shock imewapiga wamebaki nyuma. Naelekea hivi chini natoka kwa ma wards. My dear, nimeelekea mochari. Naelekea side ya mochari. Na ujue ni nini ilifanya nikajua naelekea kwa mochari? Guys. Kumbe usiku watu wakikufa Homa Bay hapo District Hospital, watu wakikufa wakitolewa kwa maward usiku, wanawekwa kwa ma stretchers za white, walafu wanaenda wanawekwa kando hivi hapa kando before mochari, mtu wa mochari akuje waingize ndani, because wakikufa fresh wanatolewa kwa ward, wamekuwa wrapped na hizo ma bedsheets za white, alafu wanawekwa hapo kando fresh board, yani watu wenye wamekufa, yani baada, yani ni kama bado hata wajakaa sana, so inakaa kuna wengine walitolewa kwa ward wakaenda wakaletwa hapo. So mimi of course I know kuna mochari hapa chini, but I do not expect in my wildest yani imaginations ya kwamba kuna bodies ninaweza nikakutana nazo. My goodness, wacha zile vitu za mazingaombwe zinishike. Yani I tell you, nilibelieve ya kwamba bodies zimetoka kwa mochari zinanikujia mimi. Sasa mbio uwi, nimetoka huko uwi, narudi tena huku nikipiga nduru. Sasa nenda konya huru, konya huru, hata uwi, yani bodies niliona hizo mimi nakimbia narudi huku ni kama kichwa changu kimekuwa kibaya. Sasa nimeona bodies, like I believed for sure that bodies zimetoka because it's like almost 3 o'clock in the morning. Why would I have nikutana na bodies kwa nje ya mochari huko kwa nje ya mochari kwa nini? Like seriously, why? What for? Mbio ui hiyo, kumbe napiga ui hivi kwa corridor, watu wakatoka wote nje. It was chaotic guys, chaos. Now the worst part of the story, achana na that night, it was so chaotic. I don't even Guys, it was chaos. If somebody tells you Diana Rose was chaotic, yes, that was the chaos I had when I was a young girl. Sasa, the worst bit of the whole thing, si tukafika nyumbani, whatever. I ended up reaching home anyway. Na mama yangu alikuanga mkali. Mama yangu ukienda out, anatoa manguo zote, anakuwekea nje, na alikuwa na madogi mbili zenye zilikuwa zinamjua yeye mwenyewe. Nasikia Bush na Simba. So alikuwa ukienda out usiku before uingie kwa nyumba, amekuwekea manguo zote nje, kwa tap ilikuwa nje. Unafua manguo unamaliza, hata kama uko na hangover ndio utapata nafasi ya kuingia kwa nyumba yake. So dogi nilifika mapema, madogi bado zilikuwa nje. Hiyo Bush na nani na Simba. Ooh, ooh, I'm telling you. Sasa nilikuwa zile za ai, what like, so mimi nikakaa huko nje, zikafungiwa ndani kwanza, nikaingia nikapata manguo nikafua nikamaliza. Guys, kumaliza kufua hivi, nataka tu kukaa chini. Guess who I see? Yule polisi mwenye alikuwa amejua mamangu anaingia kwa geti ya juu. Mamangu amekaa kwa kiti hivi chini, na mimi niko hapa nataka kukaa chini. Yule polisi anakuja kukuja kupiga pole kwa familia yetu kwa sababu mamangu amekufa. Vile nilimuona tu hivi nilikimbia, yani ile mbio yenye nilitoa, nilipita mamangu mpaka alikuwa anakunywa chai I think na kikombe na njugu. Hizo njugu nilizigonga zikaanguka huko, nikapita mamangu mbio. So mimi kutoka kwangu na mbio hivyo, ule polisi pia kumbe ameona mamangu. Guess what? Ye pia akakimbia mbio. Anatoka huko nje arudi tena huku kupiga pole because ameona ghost. Si huyo alikuwa ameambia, so him, he was assuming I've also seen the ghost of my mom like he has seen the ghost of my mom. Unaona? So ye pia amekimbia akirudi, mimi nakimbia nikiangusha njugu ya mamangu nikitoka ile side. Na kuambia, so tulikuwa na gates mbili, hiyo ya juu ndiyo alitoka nayo, mi nikatoka na ya huku chini, na kulikuwa na shopping center inaitwa Salama. So mi nikatoka nikikimbia huku chini, yeye akatoka na huku juu. Tukakutania huko hivi katikati, akaniuliza Inene, ananiuliza Inene, ananiuliza umemuona? Nikamwambia nimemuona. Au polisi ananiambia bwana, kikidoge adno, kikidoge adno, usirudi huko tena, usirudi huko tena. Mamangu dino, my mom didn't make things easier, guys. So ye pia akaanza kunifuata, nimeangusha njugu yake guys. Akashuka akatoka kwa gate akaanza kunifuata, anatoka huku nje. So yeye anatoka hivi nje, anakuja hivi nje pali ananifuata. She's like, what the hell? Like, what has happened? Mtoto anaangusha njugu yangu aje na anakimbia mbio, nini namkimbiza? Mamangu akatoka hivi akatoka hivi. So unajua tukamuona nikiwa bado nasimama, nimesimama na huyo polisi, alafu naambia huyo polisi, nashika huyo polisi hivi hivi, namwambia polisi akatoka na mbio, watu wakamshika because alikuwa anakimbia like almost karibu agongwe na gari. Guys, aki I swear some jokes are just not good. So watu wakamshika wakamuuliza ni nini, ang'o miringo, eh? Ati oh, dong'ing'eyo nyoro nyar naromo gi nyar Mama Joyce, nyar Mama Joyce onyisa ni Mama Joyce onindo. Koro kabiro goyo mos, ayudo ka Mama Joyce obet ko nobwoga. Ati umesema nani amekufa? Ati nani alikuambia? Ati nani alikuambia? Ati nini? Ati si ni huyu? Sasa hiyo anasema hiyo story, akaanza kusema story, nikaona watu wanaanza kushikanisha, anaanza kunitaja, nikaanza kutembea nikirudi nyuma reverse hivi, nataka kutoroka, naenda hivi reverse nikisonga nyuma because now things are not looking good. Na mamangu pia amekuja kunitafuta juu nimegonga njugu zake. Guys, anyway, hiyo story it ended up badly for me. Huyu polisi alikuwa na hasira na mimi, akaniweka kwa cell for 12 hours. So anyway, that's the end of the story. That's what happened. Don't worry. And my mom didn't talk to me for some time. Anyway, she was busy calling my auntie. Hey, hey, Guys, kids are just kids. I was just a kid. I was just like having my fun, avoiding something, and then it brought other things. It's not like I didn't mean her well anyway. So that was just something that was just an hilarious part of my life that I will never forget. Some of this in like, my mom was busy calling, sending messages to all her sisters, telling them the way I don't wishing namtamania. I tried to explain to her until one of my uncles ndiye alimwambia, "Ah, get over it." Alikuwa ana avoid tu kushikwa, sio kitu kubwa. So anyway, hapo ndiye akatone down, but alikuwa amefura na mimi we, hey, si mchezo. Anyway, chairperson amefika nyumbani. Tumefika nyumbani guys, tumechoka. Tunagonga nini gate ya green. Be ng'ato nie dalani? Hello? Chairperson anagonga. Ah, dakwane kata ng'ato ka. So chairperson anaenda anazunguka anazunguka. Tunapatana na anapatana chairperson akapatana na mtu hapo kwa bom, kwa bwana alikufa juzi. Susilia. Bwana Susilia alikufa, ndio tumekuja kunini, tuliambiwa hii ndio boma yako. Hii ndio boma ya Susilia. Ya kwa bwana yake. Ati na bwana yake amekufa. Bwana ya Susilia. Susilia yupi? Ah, si Susilia Pondi. Ati, eh? Kufa ng'ambo. Hiyo hatujui. Kama kuna matanga ni wewe ndio umeleta hiyo maneno. Baada tuko aware, lakini tupatie time. I will continue the story tomorrow. Have a good day everybody. Sawa sawa, take care of yourselves. It was nice connecting with you guys. Sawa sawa. Mko salama. There's a song I like, so I'm going to play that song. So you can enjoy yourself. Boring stuff that is not permanent, that is not helpful. Kama sahii mmekuja kupiga kelele ati Wakenya wanataka kujenga modern hospital, ati you want to collect 5 point something billion to build a modern hospital. Madelulu. Instead of building a modern hospital for collecting 5.4 billion, why can't you put that 5.4 billion in the counties and then you recruit young people, generations, do civic education and voting and registering so that you can have young voters and people who have the agenda of the young generations in parliament, because parliament, legislation, that is where everything works. Seriously, Kenyans, stop being delulus. I always tell you these things. Hizi mavitu mko nazo zenye mnaingianga because of euphoria. You need to be checking the system of government, not just doing things because you feel like being in en masse and having temporary rage is the fix. No. Kenya does not need a quick fix. You guys need to break the systems. You need to change the systems. You need to change the leadership in the country. Nimesikia Boniface Mwangi anataka kuwa president. Chekesha. I will always say this. Boniface Mwangi is a government project. Take note of that. Boniface Mwangi is the only activist in Kenya that insults governments and never dies. All the activists in Kenya, anybody that raises their voice against the Kenyan government has been taken 6 feet. Kama hayuko 6 feet, hana mikono, Hana meno, hana macho. Wengine hawajapatikana mpaka leo. Boniface Mwangi is a government stooge that the government uses to get foreign money and to talk about its human rights standing, because the Kenyan government's human rights standing depends on a good name to get funding from Europe and America. That is why Boniface Mwangi has always survived while others have gone. Now, as Kenyans, you are deciding ati anawaambia anataka kukuwa president. How can you want to lead the country that you have been criticizing? How can you want to get into the system of government that you have said is flawed? How can you say, as an activist, you want to be part of the system that you have been checking? You can't fix it as an individual, because he knows very well that as an individual, you cannot change legislature. You can't. Even if you're the president in Kenya, you don't have that power. Mnasikia? Kenya has three arms of government. So it's just like using the same euphoria that Kenyans have. He sold himself to Kenyans as a billionaire, by the way. Boniface Mwangi is a billionaire. The life he lives is not like yours. Huwa anachukuanga picha zenu, alafu anaenda pale parliament. Guys, when Kenyans went to do the finance thing, Wakenya waliuliwa, walipigwa risasi live. Boniface Mwangi is the only activist mwenye alipeleka nguruwe parliament, akamwaga damu parliament na hakuuliwa. Yes, I'm not lying. Alipeleka nguruwe parliament na lori, akamwaga, akaita ma MP pigs, akamwaga damu. Walienda kwa slaughter wakaweka damu kwa mandoo na damu ya mang'ombe, wakakuja wakamwaga parliament. Hakupigwa risasi. Boniface Mwangi is the only Kenyan na zinakuwa recorded camera akichukuliwa na anaingizwa vizuri. Because he needs those records to send to his donors. That's what he does. He makes money. He's a billionaire and he has fed from your pain. Right now, he's the one talking about activists that have died. Do you know why he keeps posting those people? He keeps posting the ones that have died. He keeps on posting their pictures because he took those pictures, took their demographics and everything, and he's using that to make money from donors because he collects data on people that have died in government brutality. Then he tabulates this and he puts it out to the donors that support activists. Alafu anajipiganga picha saa ile kuna protest, alafu anatumia hao madonors wake. I'm in danger. Recently walifanya sarakasi Tanzania, akakuja kulia eti alibakwa. Muliona pali alibakwa? Is there any record? Guys, let's be serious here. Unaona? Mkuwe very clever. Saa ile watu wanataka kuwatumia, msitumike. Boniface Mwangi akomboka. Umesikia? I've warned you and I've told you. And me, I know him because I have worked with that man. The time when we did My Dress, My Choice, alikuja kujifix kwa mapicha zetu, akatuma vitu huko akapata pesa. That is what he does. He usually gets involved in causes, anatembea kila mahali, alafu anapiga mapicha, bas ako kule nje. That is what he is not genuine, and I've told you. That is the only person that has single-handedly managed to become a government stooge, milked money out of donors and government at the same time and survived. Never. Hii serikali kama Albert aliuliwa kwa sababu alishare tweet. Albert alishare tweet, guys. Sio yeye ndiye alipost. Alishare tweet kutoka kwa mtu mwingine na akauliwa. Boniface Mwangi huwa anatusi serikali. Huwa anatusi serikali, anatusi Ruto, alianza kutusi Uhuru, akatusi Raila, ametusi kila mtu kwa serikali, lakini huwa hauliwi. Ako tu hapo. He always survives. So guys, be very careful. Nimewaambia. Najua kuna watu wenye watajitokeza kusema, oh, mimi sijui niko hapo, sijui ati what of David Ndii, another billionaire. Koma prima, you guys, acheni kuweka pesa kwa mabillionaires tena. They're going to be using you. Mutatumika mpaka mtashangaa. Aya, take care of yourselves. Tutaonana kesho guys, okay? Please be good, be kind, read a book. Sawa?
Read a book. I've told you reading is essential. It's very important. It takes you places you have never been before. Sawa sawa. Thanks for those of you who are tapping. Thank you to all those who have gifted me. Thank you to my moderators for always keeping my life safe. Thank you so much. Kwaherini. Take care. Na mwache kuvictim blame na kuvictim shame. Sawa, someni vitabu, expose yourself because tomorrow uende utakuja hapa kama umepigwa na bwana na utataka tukupatie support. Stop victim blaming and shaming. Violence can happen to anybody, including Diana Rose. Umesikia? Nobody is safe. Hata uwe na pesa, you are not safe. Hata wanawake wako na pesa wamekuwa abused na wameuliwa. So wacha ku victim shame, wacha ku victim blame, because at the end of the day, this is a human, inaitwaje, a global issue, problem, a human rights issue, and we all need to pay attention to it. Haya, kwaherini. Now what is going on now again with my life? Sasa nani ataniendia hii live? What the heck? Nani Ella? Is Ella here? Ai, nano wapi mtu wa US hapa? Hiyo part ya kuend live hakuna kwangu kaka. Wapi Ella? Ella. Ella. Is Ella here? Ella, hebu comment. What the heck? Now what is this? Sasa hii nitaendi live aje guys? Hi. How will I end it? Ebu mtu wa US anikomentie hapo. Nakwambia historia ya kutoa account, ukirudi unarudi inakuja na vituko vyake yenye hata sijui iko aje. Guys, I need someone in the US to comment, nimweke nini? Nimweke moderator. Wapi Loki? Toa wifi, uzima simu. I need someone to help me so that we can close my account. Someone in the US. Wapi Ella? I've seen Ella here. Ella. Shukri Abdi. Let me see if I can put you. No, you're not in the US, Shukri. You're lying. Babs, go on aeroplane mode. What the heck? Why is it doing this? Aish. Ai. Hii ni maneno gani hii guys? Okay, wacha tuone. Mimi, this is why sometimes kutoka kurudi unarudi na vitu zingine, like I don't even know what to do. Nani anasema you're in the Shukri? I've tried to add you and I also don't know you. You're not in the US. It's not showing me. Aeroplane mode. Aki guys, mtu amenionea hela. Hebu nitafute huyu hela. Nataka hela ama zibebi. Hebu niangalie hapa. What the heck? Oh, imerudi guys. It has come back. Nimeenda guys. Nimeenda. Nimeenda. Apenji magi tango yawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.